Habari njema kwa wenye maradhi sugu na yasiyo na tiba. Hopeka, Hopeka, Hopeka! Huu ni unga wa mimea na mbegu za matunda wenye virutubisho tiba vyote muhimu katika kupambana na maradhi, vidonda vya tumbo, kiharusi, tezi dume, pumu, mzio yani allergy, gauti, maumivu ya mgongo, ganzi na korona. Unga lishe wa Hopeka husaidia kurekebisha kisukari, mfumo wa fahamu, CD4, afya ya ubongo na mfumo wa uzazi kwa wanawake na wanaume. Hopeka inapatikana Tanzania nzima. Wahi leo kupata bidhaa yako. Tumia unga wa mimea na mbegu za matunda Hopeka asubuhi, mchana na jioni.
Hiyo hapo hiyo, chukua.
Faida ambazo tumeweza kuzipata: moja, mradi umeweza kutatua changamoto za upungufu wa madarasa katika wilaya yetu ya Njombe. Hivyo mradi huu umewezesha wilaya kuweza kuchukua wanafunzi wote waliofaulu kuingia kidato cha kwanza hapo ifikapo Januari 22, na hivyo imesaidia kuwaondolea adha ya michango wananchi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Mama Samia oye! Mradi huu umeweza kuchochea mzunguko wa fedha, kwani ulitoa ajira kwa mafundi wakuu, wasimamizi na vibarua wao. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha hizi zilipoingia ulitoa maelekezo kwamba wazabuni watafutwe hapa hapa Njombe, na hela hii napenda nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa imebaki kwa wananjombe na wananjombe wamefaidika. Njombe oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu umewezesha uuzaji wa bidhaa za kiwandani ikiwemo saruji, bati, rangi, vifaa vya umeme na bidhaa mbalimbali wa ujenzi wameweza kunufaika na mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na faida zote, kumekuwepo na changamoto ndogo ndogo ikiwa ni pamoja upungufu wa mafundi, upungufu wa bidhaa za viwandani hususan saruji na bati, ambapo baadhi ya wafanyabiashara walikuwa wakiongeza bei kujipatia kipato zaidi, mafundi kupanga bei kubwa kutokana na uharaka wa kipindi cha utekelezaji wa mradi kuwa mfupi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafurahi kukujulisha kwamba changamoto zote hizo ziliweza kutatuliwa kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo matumizi ya manunuzi ya pamoja, bulk procurement, kwa bidhaa na bidhaa ikiwemo bati, saruji pamoja na matumizi ya mafundi kutoka Jeshi la Magereza. Tunawashukuru sana Jeshi la Magereza kwa namna ambavyo wameweza kujitoa na kuhakikisha kwamba kazi hii hailali, waliweza kuspeed up utekelezaji na matumizi ya nguvu za wananchi hasa kwenye halmashauri ya Njombe DC. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda nikupe taarifa kwamba hadi kufikia leo tarehe 28 mwezi wa 12 2021 madarasa yote 103 katika wilaya ya Njombe yamekamilika kwa 100% yakiwa yamekamilika mpaka finishing yote hadi viti na meza madarasani, na kwa shule za primary hadi madawati. Nawapongeza sana wananchi wa Njombe, viongozi wote kwa kazi hii kubwa. Njombe oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jemedari mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maendeleo wananchi wa Tanzania, ikiwemo utatuzi wa changamoto kubwa kubwa kama hizi za wanafunzi kuingia madarasani. Kipindi hichi cha mwezi wa 10, wa 11, 12, wananchi walikuwa lazima tuwachangishe ili tuweze kukamilisha kazi hii ya ujenzi wa madarasa, lakini wenyewe ni mashahidi namna ambavyo kazi imefanyika kwa ukubwa na bila kuwabughudhi wananchi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuna budi kukupongeza mkuu wetu wa mkoa pamoja na viongozi wote ulionao katika ngazi yako ya mkoa kwa kusimamia miradi hii kwa ukaribu sana. Tunafahamu Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ni injinia, na mara nyingi tumeanza na wewe hii miradi mpaka leo ulikuwa ukikagua, katibu tawala wa mkoa na sekretarieti yote ya mkoa ikiwemo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Tunawashukuru sana kwa usimamizi, na haya tunayoyaona leo ni matunda yetu sote. Asanteni sana. Nitoe shukurani pia ya pekee kwa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ambayo imefanya kazi kubwa sana ya kufuatilia miradi hii. Tulikuwa tunafika mahala tunachoka kabisa, lakini matunda tunayaona. Nitakuwa mwizi wa fadhila kama sitawashukuru wakurugenzi wangu wote watatu kwa kazi kubwa nzuri. Naomba tuwapigie makofi. Wamefanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Leo matunda tunayaona. Hakuna ambaye hajamaliza madarasa hapa.
Hongereni sana na madarasa yameisha kwa viwango. Wakurugenzi oye! Nawapongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kuwashukuru, maana hii ndo nafasi yangu fupi wakuu wa idara wa halmashauri zote tatu. Naomba niwapigie makofi mengi sana. Wamelala huko vijijini, lakini sisi kwa wilaya ya Njombe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekukabidhi madarasa kabla ya deadline uliotupa. Yaani ulituambia sie kukabidhi madarasa atakutana na hatua zake. Sisi mkuu, tarehe 28 leo halmashauri zote 29 leo halmashauri zote tatu, ni jitihada za wote. Wenye viti wetu wa mitaa tunawashukuru sana, wananchi, walimu wote, yaani kila mmoja niseme tu tunatambua uwepo wake na kazi kubwa aliyofanya, na maafisa tarafa wetu wote wanne wakiwakilishwa na afisa tarafa wa mjini.
Haya madarasa nimeyashuhudia yakijengwa, nishafika hapa zaidi ya mara tatu, na kwa kweli huko nyuma kuna kipindi tulikuwa tunakamatana hapa na katibu tawala, ilikuwa inaonekana maendeleo hayaridhishi, lakini niseme leo nimeridhika sana na kazi ambayo imefanyika hapa. Mmefanya kazi nzuri, na mimi niwapongeze mkuu wa shule, walimu pamoja na kamati yako ya ujenzi kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Vyumba hivi ambavyo vimekamilika hapa, kama tulivyosikia kwenye taarifa, ni sehemu ya vyumba vingi ambavyo vimejengwa katika wilaya yetu, zaidi ya vyumba 103. Ni vyumba ambavyo lengo lake hasa ni kuhakikisha kuwa tutakapofungua shule watoto wetu watakuwa na mahala pa kujifunzia ama mahala pa kusomea. Lakini niwapongeze zaidi kamati ya ujenzi kwa kusimamia fedha hizi ambazo zilitolewa mahususi kwa kazi hii. Lakini wasiwasi wangu bado unarudi ule ule nilioona tulikotoka kule. Nimemsikia mwenyekiti wetu wa halmashauri Njombe DC anasema baadhi ya maeneo nguvu za wananchi zimetumika kuchimba msingi, kusogeza zege na mawe. Lakini wenzetu waliofanya hivyo katika maeneo mengine ambayo nimezunguka, jana nilikuwa Wanging'ombe, wameweza kujenga ofisi ya walimu katika kila shule yenye vyumba viwili. Kukiwa na vyumba viwili tu, wanasogeza hiki huku, wanasogeza hiki huku, wanajenga ofisi katikati. Nilivyowauliza, nyinyi mmewezaje? Wanasema sisi tumewashirikisha wananchi kwa kazi hizo hizo, kuchimba msingi, kumwaga zege, lakini hatimaye wakaweza kuweka vigae na wakajenga nyumba ya ofisi. Kwa maana walimu sasa watakuwa na mahala pazuri pa kufanyia kazi. Kwa hiyo pamoja na kazi nzuri tuliyoifanya hapa, mimi niwape changamoto. Tukirudi awamu ya pili, na hii rasmi niseme itakuwa ni sera yetu ya mkoa. Mimi niliuliza nikaambiwa kuwa mlikwisha azimia kuwa hamjengi ofisi. Nasema hapana, mkuu wa shule, unadhani kuna mtu atakutengenezea mazingira mazuri ya kazi? Yaani maisha huwa hayana wakati mwingine. Yaani maisha huwezi kuyaahirisha ukasema nikimaliza utumishi basi nitakwenda kuishi vizuri. Maisha ndo haya haya. Kwa hiyo mkijenga hapa, mkajenga ofisi nzuri, walimu wako wakakaa pale, watajinoma, sijui ni kujinoma huwa ni lugha gani? Watafurahi kuwa wako katika mazingira mazuri ya kufanya kazi. Kwa hiyo kazi tuliyoiona kule Wanging'ombe, naomba nitoe maelekezo, itakuwa ni sera yetu. Kila tunapojenga vyumba viwili, lazima tuhakikishe katikati tunajenga ofisi ya walimu. Tutatengenezea mazingira mazuri walimu wetu. Lakini niseme pamoja na kazi nzuri tuliyoifanya hapa, bado tunataka kujua fedha hizi zimetumika vipi. Kwa hiyo kuna fomu moja tumeiandaa. Fomu hiyo nimeshatoa maelekezo, itasambazwa kwa kila shule. Kwa kila vyumba viwili mtatuandalia muhtasari wa fedha tulizotumia. Utatueleza kwenye msingi umetumia shilingi ngapi. Wewe usituambie umeleta mawe tripu ngapi sijui, hapana. Wewe tuambie msingi kuchimba na kujenga shilingi kadhaa. Ujenzi wa boma, wewe tuambie matofali sijui saruji ngapi. Wewe tuambie ujenzi wa boma umetumia shilingi kadhaa. Kupaua umetumia shilingi kadhaa.
Tuonyeshe mchanganuo wa hizo fedha ili tuamini kuwa kweli fedha hizi zimetumika na tumepata thamani kwa fedha ambayo imetolewa. Na inawezekana milango hii hapa ni kwa sababu aliyekuwa anasimamia ndiye mwenyewe ambaye yuko jikoni na anajua umuhimu wa kusimamia fedha hizo vizuri. Nikupongeze sana mama kwa kazi nzuri. Kwa hiyo tuandae taarifa hiyo, lakini ningependa kujua katika vyumba vitano saruji imebaki kiasi gani? Lakini baada ya kuwa tumekamilisha ujenzi wa vyumba hivi, yako mawili mbele yetu. Kwanza kuna fedha za tozo ambazo nazo tumeletewa, ni muhimu tukazisimamia kwenye maeneo mengine, vituo vya afya na madarasa mengine ambayo tunaendelea kuyajenga. Lakini la pili ambalo ni la muhimu zaidi, ifikapo Januari, mimi nilikuwa najua 17, nimesikia DC anasema 22, ni 17 au 22? 17. Ikifika Januari 17, vyumba hivi tunataka vitoe matunda. Hatujajenga vyumba kwa ajili ya maonyesho. Nataka ifikapo Januari 17 watoto wote waliochaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari tuhakikishe wanakuja mashuleni. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa viongozi wote, watendaji wa kata, vijiji, maafisa tarafa, mheshimiwa madisi, tusimamie wote kwa pamoja kuhakikisha kuwa watoto wetu
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.